Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi ya jinsi nilivyopanga kwenye chumba cha misukule. Mwandishi wa kisa hiki ni Juma Hiza, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Leo utanisamee msikilizaji kwa sababu nina mafua. Ila kwa kifupi niliendelea kuishi katika chumba hicho ambacho kilikuwa kikifugiwa misukule na mama mwenye nyumba wangu. Kila ilipofika majira ya usiku kiukweli sikuweza kulala. Ningeweza vipi kulala hali ya kuwa nilijua fika ndani humo kulikuwa na misukule. Muda wote nilikuwa macho huku hofu ikiwa imenitawala moyoni mwangu. Ama kweli kuishi na misukule ndani ya chumba kimoja ilitaka moyo. Siku ziliendelea kukatika. Huku nikivumilia kila kitu kilichokuwa kikiendelea katika maisha yangu. Ilikuwa hivyo, lakini taratibu utofauti wangu ulianza kuonekana ofisini. Nakumbuka mtu wa kwanza ambaye ndiye aliyegundua utofauti wangu. Alikuwa ni mfanyakazi mwenzangu ambaye aliitwa Glory. Kila siku ofisini akiniona ni mtu ambaye nimetawaliwa sana na mawazo. Hakujua ni sababu gani iliyonifanya mpaka nikawa katika hali hiyo. Siku moja alichokifanya akaamua kuniuliza ili ajue sababu. Hakuna kitu, mbona nipo sawa tu. Nilimwambia huku nikimficha. Sio kweli Stella. Ninakufahamu umebadilika sana siku hizi, nini shida? Aliniuliza Glory. Glory, kweli hakuna kitu, huniamini? Nakuamini sana, ila kuna kitu unajaribu kunificha. Kitu gani? Sikijui na sijui kwa nini unanificha. Glory, kweli hakuna kitu. Siwezi kukuficha, kama kungekuwa na tatizo ningekwambia. Sawa, kama kweli hakuna kitu. Tuendelee kufanya kazi, aliniambia. Japokuwa nilimficha lakini moyoni mwangu niliumia sana. Nilitamani kumwambia ukweli wa kila kitu kilichokuwa kikiendelea katika maisha yangu. Lakini nilipoyakumbuka yale maneno ya mama mwenye nyumba wangu, pamoja na vitisho alivyonipa, niliogopa kumwambia. Ukweli nikabaki nao moyoni mwangu japokuwa ulinitesa sana. Maisha yaliendelea. Huku kila siku Glory akiendelea kunidadisi ili kujua ni kitu gani kilichokuwa kikiendelea katika maisha yangu. Sikutaka kumwambia ukweli ingawa nafsi yangu ilinisuta. Siku moja niliporudi nyumbani nilishangaa kumkuta mama mwenye nyumba wangu akiwa amesimama mlangoni kwangu. Nilishangaa sana. Nikamsalimia, lakini cha kushangaza hakuitikia salamu yangu. Stella, kama unataka na wewe nikugeuze msukule, thubutu kumwambia ukweli ya rafiki yako Glory. Aliniambia huku akininyosha kidole cha shahada. Nilibaki nimepigwa na butwa. Huku nisijue nilitakiwa kumwambia nini kwa wakati huo. Nilishangaza zaidi na jinsi alivyomfahamu Glory. Huwezi kunidanganya. Kila kitu nachokifanya nakiona. Na huyo rafiki yako Glory mwambie awe makini. Aliniambia huku akinitahadharisha. Sawa mama, sitamwambia chochote. Nilimwambia kwa sauti iliyojaa uoga. Nimekukumbusha tu maana sisi binadamu tuna desturi ya kusahau. Hapana mama, siwezi kusahau. Na ukumbuke kuwa siku kitoa siri za umndani na kugeuza msukule. Sitothubutu mama kumwambia mtu yeyote siri za umndani. Sawa, kuwa makini. Aliniambia kisha kaondoka zake kuelekea ndani kwake. Kiukweli nilizidi kuchanganyikiwa vibaya sana. Kama kuna maisha ambayo mtu anaweza kuyachoka hapa duniani, basi mimi ndiye nilikuwa huyo mtu. Katika kipindi hicho nilichoka kuishi maisha hayo ya kupewa vitisho kila siku. Baada ya kupita siku kadhaa hatimaye kodi ya chumba changu ikawa imeisha. Nikajisemea moyoni mwangu kama mama mwenye nyumba angekuja kunidai kodi yake, Ningemwambia kwamba sina, ili hiyo ndiyo iwe sababu ya kunifukuza, lakini huwezi kuamini kilichotokea. Tangu kodi yangu ilipoisha muda wake sikudaiwa chochote. Niliendelea kuishi bure kama nyumbani kwetu na huduma zote muhimu kama vile maji, umeme, nilikuwa nikipata bila tatizo lolote. Nitaendelea kuishi na hofu na vitisho hivi mpaka lini? Siku moja nilijiuliza bila kupata jibu. Ndipo hapo ambapo niliamua kumwambia ukweli Glory huku moyoni mwangu nikijisemea. Liwalo na liwe, kwa sababu nilishachoka kuishi maisha hayo. Glory, nina matatizo makubwa sana. Nilimwambia, nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni majira ya mchana. Tulikuwa kwenye mgahawa mmoja tukila chakula. Matatizo gani hayo? Aliniuliza huku akinitazama kwa macho kutaka kufahamu kilichokuwa kimetokea. Ni kuhusu pale ninapoishi. Pamefanyaje? Yaani kuna mambo yanayoendelea kiukweli yanazidi kunichanganya akili yangu. Yanakuchanganya kivipi? Hebu nieleze. Hivi nikikwambia kwamba naishi na misukule utaamini? Unaishi na misukule? Ndiyo. Kivipi? Naishi nayo chumba kimoja. We Stella wewe, misukule utaweza vipi kuishi nayo? Yule mama mwenye nyumba wangu ni mchawi na ndiye anaifuga. Makubwa? Kwa hiyo wewe umejuaje? Mwanzoni nilikuwa nikiambiwa na watu nikahisi labda walikuwa wananidanganya. Lakini huwezi kuamini, siku moja mama mwenye nyumba wangu yeye mwenyewe alikuja kunitamkia kwamba ni mchawi na anafuga misukule ndani kwangu. Nilimwambia sikuishia hapo tu. Nikaendelea kumwambia kila kitu kilichokuwa kikiendelea mpaka kufikia hatua nikawa napewa vitisho kwamba kama ningezitoa siri za ndani humo basi ningegeuzwa kuwa msukule. Mungu wangu, Stella, kweli upo kwenye matatizo makubwa. Ndiyo hivyo, yani sijui nini nifanye na kuhama siwezi, naogopa kufanywa msukule. Stella, mchawi ukimwogopa sana na akijua ndio unakuwa umempa nafasi ya kukudhuru, hivyo usimuogope. Nisimuogope? Ndiyo. Halafu mbona dawa yake ni ndogo sana? Dawa yake ni ipi? Maombi tu. Naamini tukienda kwa Mwamposa atamaliza kila kitu. Aliniambia huku akinifungua akili. Huyu Mwamposa ni mchungaji alijizolea umaarufu mkubwa sana. Hasa kwa uhodari wake wa kusaidia watu wengi waliokuwa na matatizo mbalimbali kwa maombi pamoja na mafuta ya upako. Niliupokea ushauri huo na siku iliyofuata ndio siku tuliyopanga twende kanisani kwa ajili ya kufanyiwa maombi hayo. Ilikuwa hivyo, lakini siku hiyo majira ya usiku nilipokuwa nyumbani, nilipokea taarifa mbaya ya kifo cha Glory ambaye alifariki dunia ghafla. Nilishtuka sana. Kwanza sikutaka kuamini hata kidogo. Nilipopokea taarifa hiyo ya msiba haikuchukua sekunde nyingi, mara simu yangu ikaanza kuita. Nilipoangalia kwenye kioo, mtu alikuwa akinipigia kwa wakati huo. Alikuwa ni mfanyakazi mwenzangu ambaye alikuwa akiitwa Teresia. Haraka sana nilipokea kisha nikaanza kuzungumza naye. Stella, Stella, una taarifa zozote kuhusu Glory? Aliniuliza. Hapana, kwani nimefanyaje? Nilimuuliza huku nikijitoa ufahamu kwamba sikufahamu lolote lile kwa wakati huo. Glory amefariki dunia. Amefariki dunia? Ndiyo, amefariki usiku huu. Sitaki kuamini Teresia, kwani uko wapi? Nipo njiani ndo naelekea msibani. Alinijibu Teresia. Kiukweli mpaka kufikia hapo ndipo nilianza kuamini kwamba kweli Glory alifariki dunia. Nilijiuliza maswali mengi sana, nini kilimkuta mpaka kikamtoa uhai wake. Mbona mchana nilishinda naye vizuri na hakuniambia kama alikuwa anaumwa. Kiukweli nilichanganyikiwa. Kila swali ambalo nilijiuliza kwa wakati huo sikuweza kupata majibu.
Wakati nikiendelea kuwa katika hali hiyo ya sintofahamu, mara mlango wa chumba changu nikausikia ukigongwa. Sikutaka kupoteza muda. Nikaamka kitandani nilipokuwa nimekaa kisha nikaenda kufungua mlango. Ile na ufungua tu mlango wangu ghafla, macho yangu yakagongana na macho ya mama mwenye nyumba. Kiukweli nilishtuka. Unashtuka nini? Aliniuliza huku akinikazia macho yake yaliyozidi kunitisha. Nilishindwa kumjibu kutokana na hofu iliyoniingia nikajikuta namsalimia. Sina shida na salamu yako, alinijibu kisha akaendelea kuniambia. Kwa nini umekiuka makubaliano yetu? Makubaliano yapi? Aha, unajifanya umesahau sio? Hapa, nilijibu kwa kusita, lakini kabla sijamaliza kusema sentensi yangu, akanikata kauli kisha akanikumbusha makubaliano hayo. Nilikuambiaje kuhusu siri za umndani? Uliniambia kwamba nisizitoe nje wala kumwambia mtu yeyote. Sasa kwa nini umekiuka makubaliano yetu? Nisamee mama, nikusamee kitu gani? Hivi uliona Glory ndiye atakuwa msaada wako si ndio? Haya sasa yuko wapi? Niambie yuko wapi sasa? Aliniuliza kisha kaendelea. Nilikwambia hakuna kitu utakachokifanya nisikione. Kila kitu unachokifanya nakijua na huwezi kunidanganya. Umeona sasa umemponza mwenzako. Aliniambia. Nimemponza? Ndiyo, nimemchukua msukule. Mama, nilimuita kwa mshangao. Shh, nyamaza. Tena nikikusikia unawaambia watu, nitakugeuza chakula changu cha usiku alafu nyama yako inaonekana ni tamu sana. Aliniambia huku akinipiga mkwara huo. Kiukweli niliogopa sana. Japokuwa aliniambia ukweli kwamba yeye ndiye aliyemuua Glory na kisha kumgeuza msukule, sikutaka kuamini hata kidogo. Nilihisi labda nipo ndotoni, lakini huo ndio ulikuwa ukweli wenyewe niliotakiwa kukubaliana nao. Hapa ningependa niwaambie kitu kimoja. Jamani, hizi nyumba za kupanga zioneni tu hivi hivi kwa macho ya nje. Lakini usiombe siku moja upange kwenye nyumba kama niliyopanga mimi. Utatamani ardhi ipasuke uingie. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa upande wangu. Kuna wakati nilitamani kukimbia nyumba. Yaani niache kila kitu changu ndani huku nikiamini kwa kufanya hivyo ningeweza kuepuka matatizo. Lakini ilikuwa ni sawa na bure. Kila mpango niliopanga mama mwenye nyumba wangu aliufahamu. Kiukweli nilishindwa kuhama katika nyumba hiyo, kutokana na vitisho nilivyokuwa nikipewa kila siku. Mwanzoni nilichukulia kama ni mikwara ambayo asingeweza kuifanya. Lakini kadri siku zilivyokuwa zikisonga mbele na jinsi alivyokuwa akiwachukua watu misukule, ndivyo nilivyozidi kumwogopa sana. Basi bwana, kifo cha Glory kilimgusa kila mtu. Katika kipindi hicho, hakukuwa kuna mtu aliyetaka kuamini kama msichana huyo alikuwa amefariki dunia. Watu mbalimbali walikusanyika nyumbani kwao kuomboleza msiba huo. Japokuwa nami nilikuwa mmoja wao. Lakini nilijua kila kitu kilichokuwa kikiendelea kwa wakati huo. Nilijua fika kuwa Glory hakufariki kama watu walivyokuwa kiamini. Isipokuwa alichukuliwa kichawi na mama mwenye nyumba wangu ambaye alimfanya msukule. Hata hivyo sikuweza kuwaambia ukweli huo. Nilibaki na siri hiyo nzito moyoni mwangu huku kila siku ikiwa inanitesa katika maisha yangu. Baada ya kupita siku kadhaa, hatimaye Glory aliweza kuzikwa kwa heshima zote kama sisi Wakristo tunavyofanya. Hapa ningependa nikuambie kitu ambacho nahisi ukifahamu. Watu waliamini kwamba walimzika Glory. Lakini ukweli ni kwamba hawakumzika yeye na badala yake walizika kipande cha mgomba bila hilo kujua.
Hivyo ndivyo wachawi wanavyofanya. Sijui ni mbinu gani huwa wanaitumia, lakini huwa ni ngumu mno kuweza kufahamu hilo, wala kuona kwa macho ya kawaida, labda uwe na uwezo ziada. Katika kipindi hicho niliona kila kitu kilichokuwa kikiendelea. Na yote hayo mama mwenye nyumba wangu ndiye aliamua kunionyesha kama kuendelea kunitisha ili nisiseme ukweli. Baada ya mazishi kumalizika, maisha yaliendelea kama kawaida. Nakumbuka zilipita siku kama tatu hivi. Siku iliyofuata majira ya jioni niliporudi nyumbani kutoka kazini. Ile nafungua mlango tu wa chumba changu ghafla. Nikapokelewa na sauti ya mtu aliyeniita kutokea ndani humo. Sauti hiyo niliifahamu. Ilikuwa ni sauti ya Glory. Kiukweli niliogopa sana. Nilishindwa hata kuingia ndani. Nilichokifanya nikakimbilia kwa mama mwenye nyumba wangu huku hofu ikiwa imenijaa. Kuna nini? Aliniuliza huku akinishangaa. Nimesikia sauti kama ya Glory ikiniita kule ndani kwangu. Sasa hicho ndicho kilichokufanya ukimbie kiasi hicho? Mimi nilifikiri labda kuna tatizo kubwa, kumbe ni hilo tu. Ina maana umesahau kwamba unaishi na misukule yangu kule ndani kwako? Aliniambia kisha akauliza swali hilo. Najua mama, lakini nini? Mama, mimi siwezi kuishi na misukule ndani, naogopa. Unafikiri ukiogopa kuishi na misukule yangu utaenda kuishi wapi kwingine? Niruhusu mama nihame. Hilo ni jambo lisilowezekana. Yaani ni sawasawa na kuuza nguruwe msikitini, lazima utapata hasara tu. Aliniambia kisha kaendelea. Halafu mimi nakushangaa sana. Unaogopa kuishi na misukule ndani kwani inang'ata? Au umesikia labda ukiishi nayo itakunyonya damu na kukubakisha mifupa mitupu? Aliniuliza mama mwenye nyumba wangu. Kwa jinsi alivyokuwa akiniambia na kuniuliza maswali hayo kwa wakati huo. Ni kama vile kitendo hicho cha kuishi na misukule ndani kilikuwa ni cha kawaida kabisa. Yaani mfano wake ni kama vile kila mtu alikuwa akiishi naye nyumbani kwake, na hivyo sikutakiwa kuogopa hata kidogo. Hilo kwangu lilikuwa ni jambo gumu sana. Japokuwa alinitoa wasiwasi, lakini moyoni mwangu bado sikuwa tayari kuendelea kuishi katika nyumba hiyo na misukule. Nilitamani nihame, japokuwa hilo lilikuwa ni jambo lisilowezekana. Kutokana na kauli za vitisho alivyokuwa akinipa. Kule ndani hayuko Glory peke yake. Wapo watu wengi sana, akiwemo mume wangu pamoja na mwanangu Siwema. Nao pia niliwageuza misukule. Aliponiambia hivyo nikazidi kupigwa na butwa. Maneno hayo yalinitisha sana. Hofu isiyokuwa na kifani ikanitawala. Wakati mwingine sikutaka kuamini. Msikilizaji wa mkasa huu, usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandishi ni Juma Hiza, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.